Mgombea mwenza wa urais kwa tiketi ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kupitia Umoja wa Katiba ya Wananchi Ukawa, Juma Duni Haji ameahidi kuboresha huduma za afya kwenye hospitali teule ya wilaya ya Iringa ya Ipamba ili kuwawezesha wananchi kupata matibabu ya uhakika endapo chama chake kitapata ridhaa ya kuongoza nchi. Akizungumza na wananchi wa wilaya ya Iringa kwenye mkutano wa hadhara uliofanyika Ismani, Juma Duni Haji amesema sio jambo la busara kwa hospitali ya wilaya kukosa dawa muhimu na vitendea kazi na hivyo kuwakosesha wananchi haki yao ya kupata huduma hizo. Mwandishi wetu Irene Mwakaringa anayo taarifa zaidi kutoka Iringa.
Sina maziwa kui kui.
Mgombea mwenza wa Chadema kupitia Ukawa anaendelea kukata mbuga kwa ajili ya kunadi sera za chama chake, na safari hii akaibukia Iringa na kuahidi kushughulikia kero kwa sekta ya afya na kusisitiza kuwa kodi sumbufu zitaondolewa kwa kuzingatia mahitaji.
Wakienda kujifunguliwa wanaambiwa wapeleke kila kitu, wakati ni wajibu wa serikali kuweza kuwahudumia. Tutapoingia madarakani, nimeambiwa hapa hospitali ipo lakini wala si ya serikali. Haya, si ya serikali, lakini angalau ingekuwa na dawa za kutosha wazazi na watu wazima, na nyie mnapokwenda ziwe zinapatikana. Nyinyi mna haki ya kupata afya kwa sababu na nyinyi mnazalisha mazao, mnakatwa kodi.
Ahadi ya mgombea mwenza wa uraisi imekuja baada ya mgombea ubunge wa jimbo la Kalenga kupitia Chadema Musa Mdede kueleza kuwa hospitali teule ya Ipamba inakabiliwa na upungufu wa vitendea kazi.
Yaani hata ile mipira tunaita surgical gloves, mipira ya kuvaa daktari wakati tunafanya operation haipo Ipamba. Ipamba haina gari ya kubebea wagonjwa, lakini Ipamba ndio muhimbili yetu, ndio kimbilio yetu hapa.
Naye kada wa Chadema John Guninita akasema endapo atachaguliwa watahakikisha bei za mazao ya wakulima zinaangaliwa upya.
Debe moja la mahindi mpaka 3,000 mpaka 10,000 ni kumdhulumu mwananchi. Serikali ilitakiwa isimamie kuhakikisha kwamba mazao ya mkulima hayashuki bei.
Irene Mwakalinga, TBC, Iringa.